Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, tunakukaribisha popote ulipo kwenye kipindi hiki maalum cha ukombozi wa familia ambacho Mungu ametupa, na leo ni siku nyingine tena. Kumbuka kwamba tuko kwenye mwongozo wa maombi ya mfungo wa siku 30, tukisimama kwenye neno la Isaya 43 mstari wa 18 na wa 19, ya kwamba mambo ya kale yanapita, mambo ya zamani yanapita, tusiyakumbuke, tusiyatafakari mambo ya zamani, kwa sababu Mungu anatenda jambo jipya. Mungu anatenda jambo jipya. Kwa hiyo kwenye maombi haya tunamsihi sana Mungu ya kwamba atutendee jambo jipya katika maisha yetu. Tunataka Mungu afanye jambo jipya, kwa maana ya kwamba maisha yetu hayapaswi kuwa hivi hivi yalivyo siku zote, yani hayapaswi kubaki hivyo hivyo yalivyo. Tunataka kumuona Mungu akifanya jambo jipya. Jambo jipya likitokea, jambo jipya likitendeka katika maisha yetu, kuna mambo ambayo yatatokea zaidi, kuna mambo ambayo yatafanyika kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo nia yetu ni kuona Mungu akitenda jambo jipya, kuona Mungu akifanya jambo jipya kwenye ndoa yako, kuona Mungu akifanya jambo jipya kwenye familia yako, kuona Mungu akifanya jambo jipya kwenye ofisi yako, kuona Mungu akitenda jambo jipya. Katika maombi haya unaruhusiwa kufunga siku zote. Unaweza kufunga masaa 24, unaweza ukafunga masaa 12, unaweza ukafunga masaa hata 6, unaweza ukafunga siku 10, 20, 30, kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza. Leo ni siku yetu ya 15. Leo ni siku ya 15 na wewe unayepata maombi haya, kumbuka ya kwamba kuna miongozo ya maombi tayari ya siku zingine zimeshapita, na tayari leo ni siku ya 15, na kama hujapata miongozo ya maombi mengine yaliyotangulia, hakikisha kwamba unaenda kwenye unatembelea YouTube yetu ya Ukombozi wa Familia, na pale unaweza ukaona mafundisho na miongozo na agenda za siku zingine zote ambazo tumeweza kuzisema hapa. Tafuta tu siku ya kwanza, pili, ya tatu, na utazipata na Mungu atakubariki. Sikiliza, sikiliza, omba pamoja nasi. Kuna vitu ambavyo Mungu atakufanyia, na unaweza pia ukatupa ushuhuda yale ambayo Mungu anakutendea unapoendelea kufuatilia maombi haya. Na nataka niombe na wewe mtu wa Mungu hapo ulipo, kabla sijaleta ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo na kabla hatujaomba pamoja. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa baraka, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza popote pale alipo. Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako juu yake. Asante kwa sababu umbali sio beria, umbali haukuzuii wewe kuwahudumia watoto wako. Hapo alipo, neema na nguvu yako inamhudumia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nafunika wote wanaotusikiliza ndani ya nchi, nje ya nchi, popote pale walipo, nauliza nguvu yako iwe juu yao. Nafungua ufahamu na akili zao, kila mmoja akapokee sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa waliofunga, asante kwa wanaoomba pamoja nasi, wabariki na kuwainua kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, kumbuke kwamba sio wote ambao tunaruhusu mfunge. Kuna wengine ambao ni wagonjwa, kuna wengine ambao mna changamoto, pengine ni mgonjwa unatumia dawa, ama ni mtu ambaye unaumwa, labda ni mjamzito, ama pengine wewe unanyonyesha. Kama una changamoto za namna hiyo, hatukuruhusu kufunga, hatukuruhusu kufunga kwa sababu sisi ambao tunafunga tunaomba kwa ajili yako. Kama unanyonyesha, kama una mjamzito, au kama ni mgonjwa, tafadhali usifunge. Wewe connect tu kwenye maombi haya, omba, omba, omba na sisi omba, na Mungu atakutendea kwa sababu anaona mazingira ulio nayo. Na nataka niseme neno la Mungu siku ya leo. Ujumbe ambao tunao siku ya leo ni kutoka kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ya 120 mstari wa 7. Zaburi ya 120 mstari wa 7, maandiko yanasema, mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Yaani mtu ni wa amani, lakini anaponena anasema wao huelekea vita. Nataka tushughulike na roho ya kukataliwa leo hii. Tukatae roho ya kukataliwa, tuombe, twende kinyume na roho ya kukataliwa kwenye maisha yako. Kama kuna mtu yeyote ambao unamfahamu kwamba ana roho ya kukataliwa, anakataliwa katika maeneo mbalimbali, tuma maombi haya kwake, tumie ujumbe hizi, kwa sababu Mungu anakwenda kumfungua. Anaposikiliza maombi haya, anaposikiliza ujumbe huu, Mungu anakwenda kumfungua.
Maandiko yanasema mimi ni wa amani, lakini ninenapo wao huelekea vita. Ndivyo ambavyo mtu ambaye ana roho ya kukataliwa inavyokuwa. Anakuwa ni mtu wa amani, anakuwa ni mtu ambaye hana shida na watu, anakuwa ni mtu ambaye ana nia njema, lakini anapofanya jambo watu wanatafsiri vibaya, watu wanaona negative, watu wanaona vita. Yeye anafanya kwa nia njema, lakini watu wanaona anafanya kwa nia mbaya. Ndio maana anasema mimi ni wa amani, lakini ninenapo wao huelekea vita. Manake yeye ni wa amani, anafanya kwa amani. Kama kwenye maisha yako unafanya mambo kwa nia njema, lakini from nowhere watu wanakasirika, from nowhere watu wanakuchukia. Unamshauri mtu kwa nia njema, lakini from nowhere anakuchukia kwa sababu ya ushauri wako, anakuchukia. Unapaswa kutazama, kwa sababu huenda ukawa una roho ya kukataliwa. Moja ya silaha adui anazotumia kuvuruga watu ni kuachilia roho ya kukataliwa juu yao, ni kuachilia rejection spirit. Wanaachiliwa roho ya kukataliwa. Kwa hiyo watu wanaweza kwenda kwa waganga wa kienyeji wakaachilia maroho ya kukataliwa juu yako. Watu wanaweza kwenda kwa wakaachilia na wakatamka maneno mabaya juu yako ili kuachilia roho ya kukataliwa. Na unapokuwa na roho ya kukataliwa sasa, unajikuta tu kwamba unakataliwa bila sababu, unachukiwa bila sababu, unatengwa bila sababu. Unajua kuna kukataliwa kwa kawaida kwamba fulani ananikataa kwa sababu moja mbili tatu, lakini watu ambao wana roho ya kukataliwa wanakataliwa kila mahali. Kwa sababu kama una roho ya kukataliwa, unaweza watu watakuchukia kwa kawaida, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza akapendwa na watu wote. Kuna ambao watakupenda, kuna ambao watakuchukia. Lakini mtu ambaye ana roho ya kukataliwa ni mtu ambaye atakataliwa na mtu mwingine wa kwanza, atakataliwa na wa pili, atakataliwa na watatu, atakataliwa na wanne. Watakuja hawa watakukataa, watakuja hawa watakukataa. Kama ni bosi, utakataliwa na bosi wa kwanza. Lakini huyo bosi akihamishwa, akija bosi mwingine anakukataa tena. Akihamishwa, akija bosi mwingine anakukataa tena. Hapo ndipo unajua mimi sio kawaida na roho ya kukataliwa. Kwa sababu kwa nini wote wakukatae? Kama ni mahusiano, wanaume wa kwanza atakukataa. Kama sio roho ya kukataliwa, wa kwanza akikukataa, wa pili atakukubali, wa tatu atakukubali, wa pili akataa. Lakini wa kwanza akukatae, wa pili akukatae, wa tatu akukatae. He? Sasa kama sio roho ya kukataliwa ni nini? Kwa sababu biashara ya kwanza watu wanaikataa, biashara ya pili wanaikataa, ya tatu wanaikataa, kila unachokifanya wewe kinakataliwa. Sasa ukiona kwamba kila unachofanya kinakataliwa, hiyo roho ya kukataliwa iko juu yako. Sio nguo mbaya, wewe ndio una roho ya kukataliwa. Sasa roho ya kukataliwa inazuia watu wengi wasikutanishwe na watu sahihi kwenye maisha yao. Inazuia baraka za watu, kwa sababu baraka za mtu ziko kwa watu. Watu wameshikilia baraka zako. Mungu ili akubariki anakukutanisha na watu. Sasa kama ukiachiliwa roho ya kukataliwa, maana yake watu wanakukataa, watu wanakuwa kinyume na wewe, watu wanakukataa. Lakini kama una kibali, maana yake watu watakuwa upande wako, na watu wakiwa upande wako kuna baraka, kuna neema inaachiliwa. Watu wanapokuwa pamoja na wewe, watu wanapokuwa upande wako, kuna neema ambayo inaachiliwa juu yako. Sasa nataka nikusaidie kwa haraka. Watu wanakataliwa kwa namna kadhaa. Namba moja, mtu anaweza akakataliwa yeye, wewe watu wanakukataa. Ukishakuwa na roho ya kukataliwa, unakataliwa na watu. Majirani unaweza kukataa bila sababu. Marafiki from nowhere wanakukataa. Ndugu zako from nowhere wanakukataa, wanakuchukia tu. Kazini from nowhere watu wanakuchukia, watu wanakukataa. Inakuja hadi kwa mume wako anakukataa. Saa nyingine watoto wako wa kuwazaa mwenyewe wanakukataa, wanakuchukia. Unakataliwaje na kila mtu? Unakataliwaje na kila mtu? Ukishaona hivyo unajua no, sio kawaida. Kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu haiwezekani wewe ukataliwe na kila mtu. Haiwezekani. Unakataliwaje na kila mtu? Lakini namba moja ni wewe kukataliwa na watu. Lakini roho ya kukataliwa inafanya kazi kwa namna nyingine pia. Ukishakuwa na roho ya kukataliwa, vitu unavyovifanya vinakataliwa. Chochote unachofanya kinakataliwa. Kama unapika mandazi, watu hawatanunua hayo mandazi.
Kama unapika chapati, watu watakata hizo chapati. Utapika chapati nzuri za moto. Lakini kama una roho ya kukataliwa, mwenzako hapa amelaza chapati ni za jana, watu wakija wanataka za jana, wanakataa za moto wanazoziona. Kama wewe unapika mandazi ya moto na una roho ya kukataliwa, watu wataacha hayo mandazi ya moto, watayaacha, watafuata mandazi ya jana. Na utasema mbona yale ni ya jana? Kwani hawaoni kwamba ni ya jana? Kama ukiwa hauna roho ya kukataliwa, una kibali, watu watamiminika kwenye biashara yako. Kama huna roho ya kukataliwa, utauza nguo zitauzika. Watu wanafuata ile roho ya kibali iliyoko ndani yako, ndiyo ambayo inaleta wateja. Sio nguo nzuri zinaleta wateja. Kuna wakati nguo nzuri ndio zinahusika, lakini tuna hii level ninayokufundisha hapa, sio habari ya nguo nzuri ndio zinaleta wateja. Unaweza ukawa na nguo nzuri hazitauzika. Unaweza ukawa na bidhaa nzuri, kama una roho ya kukataliwa hazitauzika, haziendi popote. Shida sio nguo nzuri, shida sio magari, shida sio biashara ni nzuri. Shida sio nyumba ni nzuri, hapana. Kama wewe una roho ya kukataliwa na mali yako, vitu unavyofanya vinakataliwa, vinakataliwa. Kwa hiyo namba mbili, unagundua roho ya kukataliwa kwa jinsi ambavyo vitu vyako vinakataliwa. Lakini jambo la tatu, unajuaje kwamba una roho ya kukataliwa? Maneno yako yanakataliwa. Ndio maana nasema mimi ni wa amani, bali ninenapo, ninapoongea, ninaposema, wanaelekea vita. Nikiongea tu wanasema ameongea jini. Nikiongea naongea jema, naongea kwa nia nzuri, lakini nikiongea tu mabaya, wananichukia, wananikasirikia, naonekana naongea ujinga, naonekana naongea vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo ukiwa na roho ya kukataliwa, ukiwa na roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa ikiwa pamoja na wewe, roho ya kukataliwa ikiwa juu yako, maneno yako yanakataliwa, mambo unayosema yanakataliwa, ushauri wako unakataliwa, ushauri wako unafanya nini? Unakataliwa. Kwa hiyo ukiona kwamba ushauri wako unakataliwa, unajua kabisa ya kwamba kuna roho ya kukataliwa hapa. Hakuna chochote ambacho unaongea watu wanakiunga mkono. Kila unachoongea watu wanapinga, kila unachoongea watu wanakataa, kila unachoongea watu wanasema ameongea nini? Yaani wewe ukiongea ndio unaharibu hali ya hewa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna roho ya kukataliwa inashughulika na wewe mwenyewe, inashughulika na vitu vyako, inashughulika na maneno yako. Maneno yako yanakataliwa, yanakataliwa, yanakataliwa. Wengine inaenda mbali, unaweza ukawa unakuwa ni harufu. Watu wengi ambao mnaota ndoto za vinyesi, unaota ndoto za kujisaidia, unaota ndoto za vinyesi, mara umeshika vinyesi, mara umechafuka vinyesi, mara uko kwenye vyoo, unaota mandoto ya namna hiyo, una roho ya kukataliwa. Una roho ya kukataliwa. Mara unaota nguo yako ina vinyesi, unaota wewe mwenyewe umepakwa vinyesi, au umekanyaga vinyesi, au umeshika vinyesi. Wewe una roho ya kukataliwa. Una roho ya kukataliwa. Unahitaji maombi haya ili utoke kwenye hicho kifungo cha kukataliwa, ili utoke kwenye hiyo roho ya kukataliwa, ili utoke kwenye hiyo madhabahu ya kukataliwa, uingie kwenye madhabahu ya kibali. Uwe na kibali, upokelewe, uheshimiwe, usikilizwe. Tunapotaka Mungu akupeleke viwango vingine, moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana Mungu kushughulikia, moja ya mambo ya msingi ya Mungu kushughulikia ni Mungu kukuondolea roho ya kukataliwa, ni Mungu kuachilia kibali. Yesu Biblia inasema alikuwa akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Yaani mtoto alikuwa akiwa anampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Huyo ni Yesu. Wakati anakuwa watu walikuwa wanamfurahia. Wakati anakuwa alikuwa anampendeza Mungu. Wakati anakuwa wanadamu walikuwa upande wake.
Wanadamu walikuwa wanamfurahia. Ili ufanikiwe, ili ubarikiwe, ili uinuliwe, ili ustawi, ili vitendeke vitu vipya, lazima Bwana aondoe roho ya kukataliwa ndani yako. Lazima Bwana akupe watu ambao wako upande wako. Nataka niombe na wewe. Nataka tuombe kwa dakika hizi 15. Tumwambie Bwana kwamba tunaomba roho ya kukataliwa iondoke katika maisha yetu. Ruhusu kibali, ruhusu neema. Ruhusu kibali na neema juu yangu. Umwambie Bwana, nipe kukubalika, nipe kupokelewa, nipe kusikilizwa. Mwambie Bwana, biashara yangu, ukishakuwa na kibali, biashara yako itakuwa na kibali. Ukishakuwa na kibali, mambo yako yatapata kibali. Ukishakuwa na kibali, maneno yako yatapata kibali. Ukishakuwa na kibali cha Mungu, ukishaondolewa roho ya kukataliwa, kibali kinatokea, neema inaachiliwa juu yako. Nataka tuombe sasa. Kataa kwa nguvu zako zote. Mwambie Bwana, ninakataa roho ya kukataliwa, ninang'oa roho ya kukataliwa, ninaharibu roho ya kukataliwa ndani yangu, haina nafasi. Na unapoomba, omba toba. Tuanze kwa maombi ya toba. Anza kuomba toba sasa hivi. Mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema na msamaha popote ambako nimefanya uovu, dhambi na makosa na hatia. Adui akapata uhalali wa kunishambulia, adui akapata uhalali wa kuachilia roho ya kukataliwa kwenye maisha yangu, adui akapata uhalali wa kuweka makao ndani yangu. Baba, ninaomba toba. Omba, omba toba na rehema na msamaha. Mwambie Bwana, ninaomba toba na rehema, naomba toba na rehema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uweza, Mungu wetu mwenye mamlaka. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza popote pale alipo. Baba, ninauliza neema, ninauliza damu yako ya thamani, nauliza damu yako iliyomwagika msalabani, nauliza damu yako inayotakasa, damu yako inayohuisha ikamtakase na kumrehemu mwanao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, damu yako yenye nguvu, Baba, damu yako yenye thamani, Baba, damu yako yenye uwezo, Baba, ruhusu damu yako, damu yako, damu yako, damu yako Yesu itakase, itakase watoto wako, itakase damu yako, itutakase damu yako, iturehemu pale ambapo Bwana tumenena mabaya, pale ambapo Bwana tumenena uovu, pale ambapo Bwana miguu yetu imekuwa mepesi kukimbilia uovu na mabaya. Baba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha wako ili maombi yetu yapate kibali mbele zako, maana umesema kwenye Isaya 59 ya kwamba tazama, mkono wa Bwana sio mzito hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini ukasema maovu yetu yametufarakanisha mbali na Mungu wetu, na dhambi zetu zimeuficha uso wake, wala hataki kuona wala hataki kusikia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Baba, tunaomba toba na rehema, tunaomba msamaha kwa ajili yetu na watoto wetu, kwa ajili yetu na familia zetu, kwa ajili yetu na nyumba zetu. Tunaomba toba na rehema, tunaomba msamaha kwako, tunaomba huruma zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yako e Bwana, tutakase, turehemu, tuhuishe e Bwana, tusafishe e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba. Ninaomba toba e Bwana kama kuhani kwa ajili ya msikilizaji, ninasimama kama kuhani kuomba toba kwa ajili yake, kuomba rehema kwa ajili yake, kuomba toba na msamaha kwa kila dhambi na makosa, kwa kila hatia, kwa kila uovu, kwa kila uharibifu ambao adui ameachilia ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakuja mbele zako, tunasema na roho ya kukataliwa, yeyote ambaye amevaliwa na roho ya kukataliwa, ninavua hiyo roho ya kukataliwa, ninakuvua hiyo roho ya kukataliwa hapo ulipo, ninakuvua roho ya kukataliwa, ninaivua ndani yako roho ya kukataliwa, ninaivua kwenye biashara yako roho ya kukataliwa, ninaivua kwenye uchumi wako roho ya kukataliwa, ninaivua kwenye kazi ya mikono yako. Ninaamuru roho ya kukataliwa iachilie maisha yako. Kila madhabahu iliyoachilia roho ya kukataliwa juu ya maisha yako, hiyo madhabahu Inaharibiwa, hiyo madhabahu inaharibiwa. Umekuwa mtu wa kukataliwa, kila mtu anakukatalia, anakukataa, kila mtu awe upande wako. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa iwe mbali na maisha yako, iwe mbali na wewe, iwe mbali na wewe. Kila mahusiano yanavunjika. Hiyo roho ya kukataliwa inayosababisha watu wanakukataa kwenye mahusiano, watu wanakataa kufanya na wewe biashara, watu wanakataa, watu wanakukataa, watu wanakukataa. Hiyo roho ya kukataliwa inaachilia maisha yako, inaachilia maisha yako kuanzia saa hii. Roho ya kukataliwa haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya msalaba Baba ninairuhusu ripo sakataba losa tamanda raba, ninaachilia damu ya msalaba juu ya msikilizaji, damu ya msalaba, damu ya msalaba kuondoa hiyo roho ya kukataliwa, damu ya msalaba kushughulika na hiyo roho ya kukataliwa, damu ya msalaba kupambana na hiyo roho ya kukataliwa. Kila aina ya madhabahu, kila aina ya miungu inayoachilia roho ya kukataliwa, hiyo miungu inapigwa. Kila aina ya wachawi na waganga walioachilia roho ya kukataliwa juu yako, hao wachawi wanapigwa, hao waganga wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mkono wa adui ambao umeachilia uharibifu juu yako, kila mkono wa adui ambao umeachilia roho ya kukataliwa juu yako, kila mkono wa adui ambao umesababisha roho ya kukataliwa, huo mkono unaharibiwa, huo mkono unakatwa, huo mkono unaharibiwa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapiga roho ya kukataliwa, tunapinga roho ya kukataliwa iwe isiwe juu ya maisha yako. Roho ya kukataliwa tunaing'oa, ng'oa roho ya kukataliwa, ng'oa hiyo roho, ng'oa hiyo roho, haribu hiyo roho, haribu hiyo roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haribu, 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 haribu hiyo roho ya kukataliwa kwenye maisha yako. Inaharibiwa kuanzia sasa, inaharibiwa kuanzia sasa. Kibali kiwe juu yako. Roho ya kukataliwa iachilie watoto wako. Roho ya kukataliwa iachilie mume wako. Komboa mume wako, fungua mume wako. Kama kuna roho ya kukataliwa juu yake, haribu hiyo roho ya kukataliwa kwa watoto wako. Kila shule wanakataliwa, walimu wanawakataa. Haribu, haribu, haribu. Mwambie Bwana, ninakataa, ninaondoa roho ya kukataliwa iliyoko juu ya watoto wangu, iliyoko juu ya watoto wangu, iliyoko juu ya watoto wangu. Ondoa hiyo roho ya kukataliwa juu ya familia yako. Ondoa hiyo roho ya kukataliwa. Watu wanakataa familia yako, familia yote mnakataliwa, familia yote mnakataliwa. Kwa nini familia yote mnakataliwa? Kuna roho ya kukataliwa ambayo inafuatilia hapo, inafuatilia hiyo familia yako. Hiyo roho ya kukataliwa leo ni mwisho, inapigwa, inapigwa. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya familia yako, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye hayo malango, malango ya familia yako. Ninaachilia damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya familia yako. Kwa damu ya msalaba, hiyo roho ya kukataliwa inakuachilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya kukataliwa iachilie bidhaa, iachilie biashara, iachilie kazi yako. Roho ya kukataliwa iachilie ndoa yako. Hiyo roho ya kukataliwa iliyoingia kwenye ndoa yako, na ramosaka losatamanda raba losatamanda raba, ondoa hiyo roho, haribu hiyo roho. Hiyo roho inaharibiwa ndani ya ndoa yako, inaharibiwa, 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 inaharibiwa kwa watoto wako, inaharibiwa kwenye familia, inaharibiwa kwenye nyumba yako, inaharibiwa. Roho ya kukataliwa inaharibiwa ndani yako, inaondolewa kwa damu ya msalaba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, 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 kwa damu ya msalaba. Ambo sakata losatamanda raba loseketemando losatamanda raba yatamanda raba losatamanda raba losekete baba losanda raba rambo sekete, inaondoka juu yako, inaondoka juu yako. Hiyo roho ya kukataliwa inaondoka juu yako, inaondoka kwenye biashara yako, inaondoka kwenye kazi yako, inaondoka kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Anza kuita kibali cha Bwana, anza kuita kibali cha Bwana, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Mwambie Bwana, ninaomba kibali. Mungu uliyempa Yusufu kibali, Mungu uliyempa Yusufu kibali akakubalika kwenye mkuu wa gereza, akakubalika kila mahali akakubalika, kwa hiyo mbele za mfalme akakubalika. Achilia kibali. Roho ya kukataliwa inapoondoka, kibali kinaachiliwa. Roho ya kukataliwa ikiondoka, kibali kinaachiliwa, neema inaachiliwa. Mwambie Bwana kibali, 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 kibali. Achilia kibali cha Bwana. Ninaachilia kibali cha Bwana kiwe juu ya maisha yako. Pokea kibali cha Bwana, Pokea kibali cha Bwana kiwe juu ya maneno yako, maneno yako ya kibali, maneno yako yawe na kibali, maneno yako yawe na neema, maneno yako yawe yenye neema kwa jina la Yesu. Maneno yako yawe na kibali, maneno yako yawe yenye neema, maneno yako yapate kibali kuanzia sasa, kuanzia sasa. Damu ya upatanisho, upatanisho kwa waliokukataa, wote waliokukataa tunakupatanisha nao, tunakupatanisha watu wa muhimu ambao walikukataa, watu wa muhimu waliojitenga nawe, watu wa muhimu kwenye maisha yako ambao walijitenga nawe, tunakupatanisha nao, tunakupatanisha sasa. Kibali kiko juu yako, kibali kimeachiliwa, kibali kimeachiliwa, kibali kimeachiliwa, kibali kimeachiliwa. Utaanza kupigiwa simu na watu ambao walikukataa, utaanza kupigiwa simu na watu waliokukataa, utaanza kuheshimiwa na watu waliokukataa. Heshima yako itajulikana, heshima yako itajulikana. Roho ya kukataliwa imeondoka, kibali kinaachiliwa. Malosekete mandaraba, kibali kinaachiliwa kwenye eneo lako la kazi, kibali kinaachiliwa kwenye biashara yako, kibali kinaachiliwa kwenye watoto wako, kibali kinaachiliwa, kibali, kibali. Wengine ulinyimwa haki yako kwa sababu ya kukataliwa, kibali kimeachiliwa, haki yako itarudi, haki yako itarudi, haki yako itarudi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu. Lesa katababa losandaraba losetemandaraba latamandaraba. Ita kibali cha Bwana, omba kibali cha Bwana, omba kibali cha Bwana kifunike watoto wako, omba kibali cha Bwana kifunike biashara yako, omba kibali cha Bwana kifunike mume wako, omba kibali cha Bwana kifunike uzao wako, omba kibali cha Bwana, kibali cha Bwana. Roho ya kukataliwa inapoondoka ni kubalika, unakubalika, unakubalika. Upako wa kukubalika, upako wa kukubalika uwe juu yako, wewe ambaye hadi umejikataa mwenyewe ukiwa na roho ya kukataliwa. Wakati mwingine wewe mwenyewe unajikataa, unajichukia. Kuna watu sasa mnanisikiliza na mmejichukia na wewe umejikataa. Anza kujipenda kuanzia sasa. Ukianza kujipenda wengine watakupenda, ukianza kujikubali wengine watakukubali. Anza kujipenda. Hiyo roho ya kukataliwa imeng'olewa kwenye maisha yako, na unaanza kujipenda, unaanza kujiona ni wa maana, unaanza kujiona ni wa thamani, unaanza kujiona wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa maana. Adamu sakata losa tamanda raba, kwa damu ya msalaba hiyo neema inaachiliwa juu yako. Ulikuwa umejichukia, hujipendi tena, Mungu anaachilia neema, neema ya kujipenda tena, neema ya kujiona ni wa thamani. Thamani yako inarejeshwa, thamani yako inarejeshwa, heshima yako inarejeshwa, kibali chako kinarejeshwa, kibali kinarejeshwa, kibali kinarejeshwa, kibali kinarejeshwa, kibali kinarejeshwa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Rambo sekete baba losa tamanda raba la tamanda raba, kwa damu ya msalaba lesete manda raba losa tamanda raba. Kibali kinaachiliwa juu ya watoto wako. Leo mbingu zimefunguka na kibali kinaachiliwa kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kinywa chako. Kinywa chako, maneno yako yanapewa kibali. Watu walikuwa na dharau, hawatadharau tena. Walidharau kinywa chako, walidharau maneno yako, hawatakudharau tena, hawatakudharau tena. Heshima inaachiliwa, heshima inaachiliwa, heshima inaachiliwa. Kukataliwa kunaondolewa, kukataliwa kumeondolewa, na sasa unaachiliwa heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa kibali. Baba, asante kwa neema. Baba, asante kwa nguvu yako. Baba, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kibali, asante kwa kibali, kwa damu ya msalaba ninatamka kibali cha Bwana kiwe juu yako kuanzia sasa, ukapokelewe, ukasikilizwe, ukaheshimiwe. Chochote unachofanya kikakubalike, chochote unachosema kikakubalike, chochote unachofanya, ikiwa ni biashara, ikiwa ni kazi, ikakubalike, ikakubalike. Ninarejesha watu ambao walikaa mbali na wewe kwa sababu ya kukataliwa, ninawarudisha kwako, watu wa maana, watu wa muhimu, Ninakuunganisha nao, ninakuunganisha nao kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya upatanisho, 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 damu ya upatanisho iwe juu yako. Unapatanishwa na ndugu zako, unapatanishwa na uzao wako, unapatanishwa na ndoa yako, unapatanishwa na watoto wako, unapatanishwa na wote ambao walikuwa wamekukataa, walikuwa wamekukataa, unapatanishwa nao. Pokea hiyo neema ya kupatanishwa na ndugu zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante, huduma yako inapatanishwa. Wewe ambaye huduma ilikataliwa, pokea neema sahihi ya huduma yako kukubalika tena, kukubalika tena, kukubalika tena. Achilia hiyo neema, inaachiliwa. Ninaachilia upako wa huduma yako kukubalika, huduma yako ikubalike sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa uaminifu wako, kwa kibali, kwa neema, kwa nguvu, kwa uaminifu wako, kwa matendo makubwa ambayo umetenda. Tangu sasa watoto wako watembee na neema, watembee na baraka, watembee na kibali, watembee na neema yako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, endelea kuomba pamoja nami. Mimi ninapoondoka hewani, wewe endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kushikilia maombi haya. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni. Mwezi huu kumbuka ni mwezi ambao mambo mapya yanakwenda kutendeka. Leo ni siku ya 15, lakini kuna siku 14 zilizopita. Hakikisha unapata maombi ya siku zilizopita pia. Na Mungu akubariki. Unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp ikiwa unataka nikuunge kwenye group letu la WhatsApp ambalo utakuwa unapewa taarifa mbalimbali, na namba hiyo ni 0718 51 14 17, 0718 51 14 17. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia baraka na neema na kibali cha Mungu kiwe juu yako. Amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia.